Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba watu wawili wafariki, saba kujeruhiwa katika ajali ya kuporomoka kwa daraja KOREAKUSINI. Video za kusisimua zilionyesha sehemu ya daraja ikiporomoka na kutoa moshi mkubwa angani katika eneo la ujenzi wa barabara kuu nchini KOREAKUSINI. Watu wawili wafariki, sita kujeruhiwa vibaya na mmoja akiuguza majeraha madogo na mmoja akiendelea kutafutwa kulingana na taarifa kutoka kwa shirika la kitaifa la zimamoto. Na majeruhi walikimbizwa hospitalini kwa matibabu ya dharura. Tukio hilo lilitokea majira ya saa 3 asubuhi huko Aseong, kilomita 65, maili 40 kusini mwa mji mkuu wa KOREAKUSINI. Rais Choi Sang-mok ameagiza kupelekwa kwa rasilimali na wafanyikazi ili kufanikisha operesheni ya uokoaji kwenye eneo la tukio. Ni hayo tu kwa sasa, msikilizaji wa Light FM, sina la ziada. Kwaheri kwa sasa.
Hizo ndizo habari za Light FM.